Bado Urusi anatembeza kichapo kwa staili ya pekee sana. Mtoto hatumwi dukani, na bora walinyama kuliko walimwengu na mfadhili mbuzi, maana utakunywa hata supu. Urusi anaungwa mkono na jamii ya watu wengi wanaoongea Kirusi. Urusi inaamini ya kwamba Ukraine ni sehemu yake kimkakati, na kama hiyo haitoshi, ni bado tunashuhudia mapigano na makabiliano makali kuwahi kushuhudiwa huko Ukraine Mashariki, katika jimbo la Mariupol. Wakati Rais Putin anapozungumzia kuhusu Donbas, anamaanisha jimbo la zamani la Ukraine la makaa ya mawe na chuma. Hata hivyo, anamaanisha majimbo mawili makubwa zaidi ya mashariki, yani Luhansk na Donetsk, yanayotoka kuanzia kusini mwa Mariupol hadi kwenye mpaka wa kaskazini. Vladimir Putin anapozungumzia Donbas, anazungumzia sehemu ya Urusi ambayo inakaliwa kimabavu na yule anayemtambua Myahudi wa michongo kama Zelensky, ambaye anamchukulia kama kiongozi mwenye mihemko fulani ambaye anapambwa na Marekani katika kupigana vita ambavyo havifahamu, bali mihemko na ujinga kichwani, huku akikubali wananchi wake wauawe na kubakwa na kufa njaa. Vladimir Putin anamchukulia Zelensky kama mtoto ambaye bado ananyonya. Koti la babu halikosi ugoro. Ukiona kila bidhaa inapanda bei, tambua ya kwamba viongozi wetu wamechoka kufanya kazi yao. Acha Putin awapelekee mkongoto wa hatari. Tena tunamwombea wamalize upesi, maana wamezoea kuua na hakuna wa kuambia chochote kile. Je, mnakumbuka wahuni wa NATO walivyoizima taa ya Afrika kwa kumwondoa mzee Kanali Muammar Gaddafi wa Libya, aliyetaka kuifanya Afrika kuwa paradise kwa kuiunganisha na iweze kujitegemea yenyewe bila mkono wa mzungu yeyote yule? Maana alijua michezo yao vyema, nao wakaona njia bora ni kumchinjilia mbali asije akawaamsha waliolala usingizi wa kifo. Na huyu ndiye Kanali Muammar Gaddafi. Kama ulikuwa hujui vizuri uongozi wa Kanali Muammar Gaddafi, mambo yalikuwaje? Wacha nikufahamishe. Mzaliwa wa Juni 7 mwaka 1942, mtoto wa mfugaji Muammar Mohamed Abu Minyar Gaddafi. Gaddafi alikuwa rais wa Libya akiwa na miaka 27. Mnamo mwaka 1967 aliingia madarakani kwa kumpindua King Idris, huku akiyaita mapinduzi hayo ni mapinduzi ya kiutamaduni. Mapinduzi haya yalimpa jina la shujaa mtanashati, Handsome Hero, kwani alifanya mapinduzi bila kumwaga damu. Muammar Gaddafi aliongoza Libya kwa muda wa miaka 42. Haya ni baadhi ya mambo ambayo Gaddafi aliyasimamia na kuyatekeleza katika utawala wake wa miaka 42 kwa Libya. 1. Chini ya utawala wake wa Libya walineemeka haswa, kwani elimu, umeme, afya na mahitaji mengine ya msingi yote yalikuwa bure. Kwa waliokuwa wakitaka kununua magari, serikali ililipia kwa 50% ya bei. Bei ya petroli ilikuwa karibu na bure, lita ililipiwa kwa dola 0.4. Hii iliwezekana kutokana na kudhibiti mafuta yatumike kwa manufaa ya wananchi wote na wageni wasubiri, mwenye bomba hakai foleni. 2. Makazi ilikuwa ni haki ya msingi nchini Libya. Gaddafi aliwahi kusisitiza kwamba wazazi wake hawawezi kupata makazi hadi kila raia apate makazi, nyumba ya kuishi. Baba wa Gaddafi alifariki dunia wakati yeye na mama yake wakiwa wanaishi katika hema kijijini kwao. 3. Wanandoa wote wapya nchini humo walipata dola 50,000, zaidi ya milioni 100 za madafu toka serikalini kwa ajili ya kununua makazi yao, kuwasaidia kuanzisha familia mpya, na kila mwanamke aliyejifungua alipata posho ya dola 5,000, zaidi ya milioni 10 za madafu. 4. Alifanikiwa pia kufuta ujinga miongoni mwa Walibya. Asilimia 25 ya Walibya wana shahada ya chuo kikuu. Wakati Gaddafi anachukua nchi, asilimia ya waliokuwa na elimu ilikuwa 25. Kwa sasa inafikia 83, na huenda angeufuta kabisa ujinga kwa njozi zake iwapo kuna waliokuwa hawawezi kupata huduma za elimu na afya wanazostahili. Serikali iliwalipia kwa ajili ya kuzipata nje ya nchi. Hizi hazikuwa bure, walitakiwa kuchangia. Walipata dola 2,300 kwa mwezi kwa ajili ya makazi na usafiri.
Kwa waliomaliza vyuo, serikali iliwapatia posho sawa na mshahara wa maofisa hadi watakapopata ajira yenye uhakika. 5. Waliotaka kuwa wakulima walipewa ardhi bure, nyumba katika shamba lao, vifaa, mbegu na mifugo kwa ajili ya kuanzisha miradi. 6. Kama hiyo haitoshi, alisimamia mradi mkubwa kabisa wa umwagiliaji uliopewa jina la Great Man Made River ili kuhakikisha maji yanakuwepo kwenye maeneo yote ya nchi yenye jangwa. 7. Wakati wa vikwazo vya serikali yake miaka 1980, Libya ilikuwa miongoni mwa nchi tajiri kabisa kwa msingi wa pato la ndani, ikiwa na kiwango cha juu cha maisha kuliko Japan. Ilikuwa ni nchi tajiri kuliko zote kabla ya vuguvugu la mapinduzi. 8. Huyu alikuwa mzalendo wa kweli mwenye njozi za kuikomboa Afrika nzima. Kwa kuanzia, alianza kushona vazi lenye picha za viongozi nguli Afrika, akiwemo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. 9. Kuhusu mchango wa Gaddafi katika kuziondoa serikali zote dhalimu Afrika na duniani kwa ujumla, alikuwa na chombo kinachoitwa Revolutionary Council Movement. Hii ni kamati maalum ya vuguvugu la mapinduzi. Gaddafi alijiona ana wajibu wa kusaidia vuguvugu la mapinduzi ili kusimika mataifa ambayo yatakuwa huru dhidi ya mataifa ya Magharibi, Ulaya na Marekani. Kiongozi wake mkuu wa tawi la RCM Tanzania alikuwa Mane Nzugile Jidula Mabambazi, marehemu kwa sasa. 10. Alipotembelea Tanzania baada ya vita Kagera, Mwalimu aliwahi kumwambia Gaddafi kwamba pale kwake Butiama anazungukwa na ndugu zake Waislamu, lakini hawana mahali pazuri pa kufanyia ibada. Gaddafi akajenga msikiti wa Butiama kulingana na idadi ya waumini wa kijiji cha Butiama. Baadaye Mwalimu akamwambia tena Gaddafi kwamba makao makuu ya chama chake na serikali yake yapo Dodoma, ila waumini hawana msikiti wenye hadhi ya makao makuu ya nchi. Gaddafi akajenga msikiti mkuu wa Dodoma almaarufu kwa jina la msikiti wa Gaddafi, msikiti ambao upo karibu na uwanja wa mpira wa miguu. Unajua kwa nini alitembelea baada ya vita ya Kagera? Alikuja kumshukuru Mwalimu kwa kuwaachia wanajeshi wake waliokamatwa pamoja na ndege wakiwa safarini kwenda Uganda kumsaidia Idi Amin na kupotea njia na kutua Tanzania. 11. Benki ya Afrika na kituo cha radio na television cha Sauti ya Afrika, Voice of Africa, vilianzishwa na utawala wa Gaddafi kutokana na ushauri huo wa Mwalimu. VOA ina idhaa ya Kiswahili na watangazaji wa idhaa hiyo ni Watanzania na wachache kutoka Kenya. 12. Gaddafi aliwaamini sana wanawake katika uongozi wake. Alibaini kuwa wanawake wana jukumu kubwa zaidi ya kutunza nyumba na watoto. Imani yake Gaddafi inasemekana ni kuamini kuwa wanawake wangeweza kuwa walinzi wake, kwani isingekuwa rahisi kwa mwanaume wa Kiarabu kumpiga risasi na kumuua mwanamke. Wengine wamekuwa wakidai kuwa mapenzi ya Gaddafi kuwa karibu na wanawake warembo ndiyo yaliyomfanya aamini katika ulinzi ule wa Amazon Guards. Rais Barack Obama wa Marekani amewahi kusema, kosa baya zaidi katika urais wangu ni kukosa mpango wowote kwa ajili ya zama za baada ya kumwangusha Muammar Gaddafi nchini Libya. Kabla ya kufa, Gaddafi alitoa hotuba akiwaambia wa Libya kuwa mutakuja kunikumbuka. Libya ilikuwa ni nchi yenye neema, lakini sasa imekuwa ni sawa na kuzimu. Watu weusi wenye mapenzi mema na Afrika yetu tunamuona Vladimir Putin ni malaika aliyeletwa na Mungu kutulipizia kisasi dhidi ya wale walioyafanya huko Afrika. Lakini sio Afrika tu. Marekani wameifanya dunia kuwa sehemu hatari. Kumbuka hii migogoro yote ni Marekani ndiyo kiranja. Mgogoro wa Syria, mgogoro wa Korea, mgogoro wa Yemen, mgogoro wa Palestine, mgogoro wa Kosovo, mgogoro wa Iran, mgogoro wa Taiwan na China, mgogoro wa China na Hong Kong, mgogoro wa Ukraine na Urusi, mgogoro wa Ethiopia na Misri, mgogoro wa Eritrea na Ethiopia, mgogoro wa Yaounde na Ambazonia. Mgogoro wa Iraq ni Marekani amesababisha yote hayo. Marekani na washirika wake wamekuwa watu wa kung'ata na kupuliza. Kazi kubwa wanayoifanya ni kuangalia maslahi yao, huku dunia ikiteseka na kumbwela mbwela. Umakini unahitajika kama Waafrika. Ya wazungu tuache wao, maana tuna mambo mengi ya kujifunza kama Waafrika na tuna mambo mengi ya kutatua kama Waafrika.
Mwisho. Shukran kwa Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Shukran kwa Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu neno la Mungu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.